Eneo la pili ambayo ni priority au kipaumbele chetu cha miaka miwili ijayo ni swala la uwekezaji. Duniani nchi zote zilizoendelea wamepata mtaji kutoka nje, foreign direct investment. Lazima upate mtaji ili uweze kuendelea. Kwa hiyo uwekezaji katika maeneo kadhaa lazima tuendelee naye, hususan utalii kama sekta mama. Na ndio maana tumesema visiwa vidogo vidogo tuvitumie vizuri kwa utalii, lakini vile vile tuyaendeleze maeneo huru, lakini bila kusahau ujenzi wa viwanda. Uwekezaji kipaumbele namba 2 katika kipindi kijacho. Kipaumbele namba 3 ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tumeanza hivi tunavyozungumza, tayari zimeshatolewa bilioni 15 kuwawezesha wananchi, na bilioni 16 zinaanza ujenzi wa masoko, lakini jumla kuna bilioni 46 za ziada zinahitajika kukamilisha masoko. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba wakati tunajenga miundombinu, wakati tunavutia uwekezaji, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi hususan wanyonge tunawawezesha kiuchumi. Fedha tulizozitoa bilioni 15 kwenye uwezeshaji ni mfuko unaozunguka, revolving fund. Zikirudi zinatoka nyingi, zinatolewa tena. Lakini tutaongeza kwa njia mbalimbali, kwa sababu uwezeshaji tunaozungumza huu wa bilioni 15 ni tofauti na uwezeshaji ule wa kwenye uchumi wa bluu, kwa maana ukulima wa mwani na uvuvi. Hizo ni fedha nyingine. Tunataka uvuvi wa kisasa, tunataka ukulima wa mwani wenye kuongeza thamani hapa hapa, kwa sababu kiwanda tunakijenga ili wananchi waweze kupata bei nzuri zaidi. Kwa hivyo tutahakikisha tunaendeleza uwezeshaji. Zile kazi au ajira tunazozungumzia 300,000 ni kidogo tu zitatoka serikalini na baadhi zitatoka kwenye viwanda, lakini zilizo nyingi zitatoka katika watu kujiajiri wao wenyewe. Tukiwawezesha wavuvi, nchi hii na wavuvi wengi sana, tutavuka hiyo 300,000. Tukiwawezesha wakulima wa mwani, tutavuka 300,000. Tukiwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo wa mambo mbalimbali, huko ndo tuko lengo letu lilipo katika zile 300,000. Serikalini tutaendelea kuajiri, lakini idadi itaendelea kuwa ndogo kwa sababu uwezo wa kuwachukua watu wengi haupo. Eneo la 4 ni utawala bora. Nafurahi kusema kwamba vyombo vinavyoshughulika na utawala bora tunaendelea kuvijenga. Kazi inayofanywa na jeshi la polisi, kazi inayofanywa na mkurugenzi wa mashtaka, kazi zinazofanywa na mahakama, kazi zinazofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, kazi zinazofanywa na ZAECA, kazi zinazofanywa na mamlaka kupambana na dawa za kulevya, vyombo vyote hivi tuna azma ya kuongeza uwezo wake ili tuweze kupata utawala bora, bila kusahau kuendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi, bila kuwasahau wastaafu. Tulivyoongeza mishahara, wastaafu waliniambia, sie tunapata kidogo zaidi, mbona kimya? Nikawaambia watulie, serikali yetu ni serikali sikivu, tutafanya kila litakalowezekana na wastaafu nao tuweze kuongeza maslahi yao. Wakati tunayategemea haya, tunatarajia kuongeza na uwajibikaji. Mliopo hapa wengi ni wafanyakazi wa serikali. Tusaidiane katika kuhakikisha wafanyakazi wa serikali wanawajibika kwa watu. Bado huduma nyingi Hazitolewi vile ambavyo ningependa nione. Tuhakikishe, na hii nawaambia wote, mawaziri mpo, makatibu wakuu mpo, wakurugenzi mpo, maafisa wadhamini mpo, wakuu wa taasisi za serikali mpo, tuongeze utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Wananchi ndio wanachokitaka. Wakati wa uchaguzi tulipokuwa tunapita, walikuwa wanatueleza unakwenda hospitali hupati dawa, au unakuta mganga hayupo, au wengine wanafunga vituo vya afya saa 9, utafikiri anafanya kazi kwenye ofisi ya